Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ladies and gentlemen, nipo on air. Majina yangu naitwa PresenterDax. Bana, unafahamu ya kwamba Septemba 20, 2024 Alikiba King himself, president wa Crown Media, alidondosha EP yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la Starter. Moja EP ambayo humo ndani ilikuwa imekusanya tracklist 7 na ilitoka official mnamo Septemba 20. Miongoni mwa ngoma ambazo zinapatikana katika EP ni pamoja na Nahodha ikiwa ni ngoma namba 1, namba 2 ikiwa ni Top Notch ambayo ikiwa na mtu mzima Marioo, ilikuwa ni track namba 2, lakini pia namba 3 Heli. Ngoma namba 4 ilikuwa ni Hatari ya kwake Alikiba akiwa na msanii Jay Melody, lakini pia kuna Bailando, hii ni ngoma ambayo Alikiba humo ndani amemshirikisha mtu mzima Nande, lakini pia kuna Chibaba, hii ni ngoma ambayo Alikiba amesimama peke yake humo ndani, lakini pia tuna track list ambayo inaitwa Nahodha, hii ni acoustic version ambapo ni version ya hii Nahodha original. So hizi ndio track list ambazo zinapatikana kwenye EP yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la Starter EP. Sasa good news kwa mashabiki wa msanii Alikiba, lakini pia mashabiki ambao mnapenda mziki mzuri, lakini pia wale mashabiki ambao mnasupport Bongo Flava kwa asilimia 100, ni kwamba EP ya Starter tangu ilipotoka official mnamo Septemba 20 imefanikiwa kufikisha streams milioni 1 kupitia mtandao wa Boomplay. Congratulations to Starter EP ya kwake Alikiba kwa kuvuna namba hizi kupitia digital platform ya Boomplay. So ukienda pale Boomplay, ngoma namba 1 mpaka this time pale ni ngoma kutoka kwenye EP ya Alikiba hii Starter, lakini pia EP namba 1 ama zile top album kupitia mtandao wa Boomplay, Starter EP ipo namba 1 ikiishusha EP ya kwake, not EP, album ya kwake Jay Melody ambayo inaitwa Therapy Album. Hii ilisimama pale kwa takriban miezi 5, rekodi ambayo ilikuwa ikishikiliwa na msanii D Voice kutokea pale kwenye record label da WCB, kwa sababu albamu yake ya It Is The Voice ilikaa pale kwa takriban miezi 5 ikiwa namba 1, lakini then ikaja kushushwa na Therapy album ya kwake Jay Melody ambayo pia ilikaa kwa takriban miezi 5 pale, na baada ya Alikiba kurelease Starter EP imeenda ikaishusha Therapy album ya kwake Jay Melody. So ukienda pale kwenye upande wa top album Boomplay utakuta Starter EP ya kwake Alikiba ikiwa imesimama namba 1. Na good news ni kwamba kupitia official page ya Kings Music wametusanua ya kwamba Starter EP ya kwake Alikiba imefikisha streams milioni 1 kupitia mtandao wa Boomplay. Ukiachana na maajabu ambayo EP hii inaendelea kuiweka kupitia mtandao wa Boomplay, lakini pia tukienda pale Apple Music mpaka this time kwenye zile top album utaikuta album ya kwake, not album, EP ya kwake Alikiba ipo namba 1. Lakini pia ukienda katika zile top 20 song ambazo zinafanya makubwa kupitia mtandao wa Apple Music utakuta Alikiba ameingiza ngoma zote 7 kutokea katika EP yake ya Starter, na ngoma namba 1 pale ni ngoma ya kwake Alikiba. Lakini pia ukienda pale Audiomack utakuta zile top album Starter EP ikiwa imesimama namba 1, lakini pia huku ngoma ya Top Notch ya kwake Alikiba akiwa na mtu mzima Marioo ina trendi kwa zaidi ya nchi 30 kupitia mtandao wa Audiomack. So ukienda pale Audiomack nchi zaidi ya 30, ngoma Top Notch ya kwake Alikiba akiwa na mtu mzima Marioo imetrendi kwenye nchi hizo. Baadaye kuwekea story hapo nyuma ambayo inahusu ngoma hii ya Top Notch ya Alikiba featuring Marioo ikiwa na trendi Audiomack kwenye zaidi ya nchi 30 duniani. Una maoni gani kuhusu Starter EP kuendelea kufanya makubwa kwenye digital platform? Je, ni ngoma ipi kwako pendwa ambayo unaikubali kinoma noma kutoka katika hii EP ya kwake Alikiba ambaye inaitwa Starter? Niachie maoni yako hapa chini katika uwanja wa comment section. Majina yangu mimi naitwa PresenterDax. Usisahau kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii.
African people, we know how that it means, right? We know what it means, right? Okay, put your hand up like this. If you're from South Africa, say yeah, yeah. If you're from East Africa, if you're from East Africa, say yeah, yeah.
One of my favorite songs.
Sold out. Mfalme Alikiba kaandika historia. Toka tumepata uhuru. Sold out. Unahisi msanii gani anaweza kumbata kwenye stage? Hakuna.